Watuhumiwa watatu wamedakwa na jeshi la polisi la Rombo baada ya kuweka mitego katika mipaka yetu ile katika vipenyo. Kwa hiyo jina la mtuhumiwa wa kwanza anaitwa Dennis Robert Uroki maarufu kwa jina la Msambaa. Huyu ni umri wake ni miaka 28 na ni dereva wa gari hiyo, ni mkazi wa Moshono, Arusha. Yeye kwa maelezo yake anasema gari hii ni ya baba mkwe wake. Kwa ndo alikuwa anaendesha gari hii iliyobeba hii bangi viroba 7. Mwingine ni mama mzazi wa huyu dereva, ambaye huyu mama mzazi ndio huyu hapa, ndio huyu hapa. Jina lake anaitwa Anna Uroki Ndasiwa mwenye umri wa miaka 52, pia ni mkazi wa Kirueni Mwika. Ni mkazi wa Kirueni Mwika, na huyu ndio ambaye anadai kwamba amepewa huu mzigo. Anasema kwamba malipo yake kwa huyo tajiri aliyempa mzigo ni shilingi 300,000 za Kitanzania, ndizo ambazo angepewa kama kamisheni yake, kama posho yake kwa ajili ya kusafirisha madawa ya kulevya aina ya bangi. Mwingine ni Musa Bakari Temba, huyu mwenye umri wa miaka 40, mkulima, mkazi wa Ngaramtoni Juu, Arusha. Gari hii inaonyesha kwamba ni gari ya kusafirishia watalii kama mnavyoiona, namba T 175 AMX. Gari hii ndio iliyobeba huo mzigo ikitaka kuusafirisha kutoka nchi ya Tanzania kwenda nchi ya Kenya kama nilivyosema, kupitia mpaka wetu wa Holili. Baada ya kukamatwa gari hii kwa mujibu wa utaratibu na kwa mujibu wa sheria, kama kesi ikienda inavyotakiwa na hukumu ikaja kama vile tunavyotarajia na ndio itakavyokuja, gari hii itakuwa imetaifishwa na itakuwa ni mali ya serikali kutokana na sheria zetu zilizokuwa nazo. Kwa hiyo nipende pia kuwaambia wenye magari, kama wanajua tutakufa nao, lakini kama hawajui wahakikishe kwamba magari yao wajue kama kabisa kwamba gari imebeba mzigo gani, ni mzigo halali na inakwenda wapi. Kwa hiyo hasara ya mwenye gari wa leo huyu itakuwa ni hasara kubwa sana, kwa sababu hatutanii. Nipende kuwaambia wananchi wa Rombo na Tanzania kwa ujumla, endapo watapatikana na hatia mahakamani, kifungo chao itakuwa ni miaka 30. Miaka 30 jela kwa sababu ya kupitisha. Mkumbuke Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafuatilia sana mipaka hii, hasa hii ya Rombo, kutokana na shughuli za magendo na hii mihadharati. Kwa hiyo bangi hii ni nyingi sana, kama ingefanikiwa kupitishwa kwenda nchi ya Kenya mipakani mle, ingeweza kuuzwa bado na vijana wetu hata wa huku Tanzania wa mipakani wangeendelea kuitumia. Na kwa kweli nchi hii hasa maeneo ya mipakani vijana wameharibika sana kwa sababu ya bangi. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii vile vile kulipongeza jeshi la polisi pamoja na wananchi, jeshi la polisi la Tanzania lakini sana la Rombo, kwamba kazi hii tunaoifanya ni kazi ile ile ambayo Mheshimiwa mkuu wa nchi ameiagiza ifanyike, tena ifanyike kwa umakini mkubwa. Na sote na nyinyi mmesikia, tarehe 20 mwezi wa 7 alinikabidhi kazi hii na kuisisitiza, na mimi naifanya kwa uangalifu mkubwa.